Mimi leo hii napomwangalia mke wangu, namuona uso wake, naona macho yake, ninamwangalia, namwambia unapendeza, macho yako ni kama ya bundi. Bundi hana uchawi, ana macho mazuri. Hata uso wako ni mviringo kama wa bundi. I love you baby. Hakuna uchawi ambao umekuja ndani ya nyumba yetu. Hakuna uchawi ambao labda kwa sababu nimemuita mke wangu amekuwa sasa bundi anakuwa mchawi. Yaani wengine tunaogopa tunapoona macho ya bundi, uso wa bundi, tunaamini ni mchawi. Fisi akilia kijijini wanasema huyo ni mchawi. Tena wanakusingizia, wanapenda kuchukua vizee, vizee ndivyo wanavisingizia, ni kazee hicho kizee usiku hakilali. Ukisikia fisi ndiko kenyewe kanazunguka huko. Na hayo ndiyo mawazo yametuharibu. Hata hapa nchini tuna ushirikina. Watu wanaamini mambo ya ushirikina ni kwa sababu ya haya majini. Watu wanaamini kabisa kinatokea kitu, na leo ninawaambia hakuna kitu kama hicho. Hiyo, mimi bundi hata kulishika. Nilienda kwenye mahala ambapo wameyakausha mabundi. Nikasema ngoja nilishike. Nikalishika, naliangalia macho, linaniangalia macho yamekauka hivi. Nikasema lina macho mazuri hili. Hata ukizaa mtoto ana macho kama ya bundi, maana yake ana hekima. Yeah, bundi ana hekima.